Kikubwa ndio uzingatie hivyo.
Sinza makaburini.
Unajua mimi tena.
Eh?
Ehe. Penzi, umemwona yule pale mkaka yule kwenye bodaboda yule?
Eh.
Alikuwa ananitongoza alafu king'ang'anizi kweli, ananitaka kwa nguvu.
Imeisha hiyo, imeisha.
Kweli eh?
Sinza tunaenda 15,000 Sinza 15,000. Vipi mnaenda?
Tunaenda.
Oe mzuia kidogo. Na dakika sifuri. Wapi wewe? Unakuwaje?
Kama kaa.
Shwari. Mambo nini?
Sure. Wa mwanangu, kuna issue moja imenileta hapa. Unamfahamu huyu?
Au namuonaga onaga sisi mabodaboda tunabeba watu wengi. Yeye
Huyu hapa mimi ni mke wangu. Umeona? Na kanielekeza kila kitu kuhusu wewe.
Mke wako?
Sasa mwanangu anajikuta mwanaume sana kutongozwa na wake za watu, sio?
Mke wako?
Mke wangu ndio.
Mke wako? Watu mnakuwa hata mko serious. Brother, sikiza nikwambie. Huyu kweli mimi nilimtongoza. Sawa. Nilimtongoza. Sawa. Lakini sijamfuatilia tena baada ya kugundua kwamba huyu anatoka na Dula. Dula mtaa wa pili hapo, jamaa mwenye renji kwenye hiyo nyumba nyeupe. Kataa. Sijakuta Dula.
Watoka na Dula?
Sijakuta.
Hapana, mimi hata sitoki na Dula.
Dula mwenyewe kwa taarifa zilizopo Dula sio mzima sasa. Shauri yako kama unasema eti naye mume wake.
Watoka na Dula?
Mume wangu mimi, yaani huyo Dula hata simjui.
Dula sikawaka yule jamaa eti.
Wewe unamdai naye gani?
Huyu kaka muongo nyie jamani.
Miezi minne.
Miezi?
Minne.
Kapime.
Umesikia?
Wewe kaka, wewe si ndio ulikuwa unanitaka mimi, wewe sasa unanisingizia wewe.
Kukutaka sawa, lakini si nilikuta na Dula.
Dula mimi hata simjui.
Wewe unachanganya Mungu, naomba uondoke.
Mimi
Ondoka hapo nani? Ondoka. Kwa mwanangu, kwa hiyo hapo mwanangu ndio. Na kama umeniwakisha nakuja kukuua.
Miezi mingapi?
Minne.
Miezi minne. Ah, mwanangu kapime.
Kama ukimwi mwingine sasa soga mgumu mgumu kuingia naweza kukata babu mwaka.
Nategemea sasa, wewe nenda kapime mwanangu.
Wewe una vidonda una?
Ah, vidonda vipo, sio unajua nilipata na ajali mabodaboda, si unajua tena.
Hebu tuunganishe hapo.
Ah, wewe.